Unamkumbuka yule DJ wa kwanza duniani kupiga muziki juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro? Namzungumzia DJ Joozey kutoka Tanzania. Yes, DJ Joozey bana, yeye ameendelea kufanya kile anachokiamini. Anasema ana mambo mengi sana ya kuyaaminisha kwenye huu ulimwengu wa watu wa hii dunia, na ameendelea kufanya makubwa. Leo hii, au niseme siku ya jana, DJ Joozey bana, yeye alifanya makubwa kwenye nchi za Kiarabu, kwa Falme za Kiarabu huko huko Dubai. Jamaa ameweka rekodi ya kupiga muziki katika jangwa la huko Dubai. Yes. DJ Joozey, DJ Joozey, namficha, namficha kwa pani. Mimi sijui kuimba bana, ila ndo hivyo. Ngoma yake hiyo DJ Joozey bana, ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anapiga zake muziki kama unavyoona hapo kwenye video. So unaona kwenye jangwa huko nchini Dubai, na anaendelea kujipa promo lake mwenye kwamba Tanzania, get ready for me. Tukapari pamoja. Nimeona comments za watu tofauti tofauti. Thought you were offering to fly us out. We wanna see you in Dubai too. Ha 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 ha. So kuna mwamba anauliza kama alikuwa anamwambia kwamba nilifikiri kama na sisi unatupa zawadi ya kupana ndege kuja Dubai kukuona huko unavyopiga muziki, kumbe unakuja huku huku. Nimemwona Chino Kida sasa DJ Joozey. Nimeona watu wengi wengi. Kuna mtu sana kukubali kaka, ila ni mwamba fulani hivi ambaye ameweka historia yake baada ya kupiga muziki kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. DJ Joozey amezidi kuendelea na makeke yake, mbali ya kufanya makolabo makubwa ya kimataifa, kufanya makolabo makubwa ya ndani ya nchi. Sasa hivi anajiwekea tu marekodi ya kupiga muziki sehemu tofauti tofauti. Siku moja atakuja kutupiga muziki katikati ya wanyama, yani simba, swala, chui. Piga muziki hapo katikati ya jali wala nini, na so zoo mbugani. Shaulenu nyinyi ni DJ Joozey tena. Shaulenu nyinyi ni DJ Shaulenu nyinyi. Ha. Shaulenu nyinyi ni DJ Joozey tena. Mwambo fulani hivi wa kanda ya ziwa na nini, amekuja ku take over na anaendelea kufanya makubwa. Niliona kuna part moja ambayo alikuwa kama yuko na fedha, ni Nigeria hii, alikuwa kama yuko na fedha na nini. Yuko wapi huyu hapa? Hii ni Nigeria hii. Anasema how it started versus how it's ended. Wait for the ending. Analia to love you Nigeria. Afro Worldwide Mix link on my bio. So amewafanyia mambo ya branding, si ndio? Hapo unaona inavyoanza, watu wanarusha tu pesa. Yani hiyo ilikuwa niseme part ya throwing money. Naona hapo inavyoanza mwamba anamizuka sana. So, kikubwa ni kwamba analinda vibe lake, na hatuwezi wote tukapiga miluzi. Pige miluzi tuwe DJ Ali B, no. Tupige miluzi tuwe DJ Ali B, no. Ali B atabaki Ali B. Kila DJ atabaki kama alivyo, unajua yeye atabaki kama yeye na anajua anachokiamini yeye. Ila ndio hivyo, tukaenda kwenye party wanarusha pesa, nikasema sijui kisheria iko sawa hii. Sijui kwa Nigeria, lakini kwa kwetu hii haiko sawa, kwa sababu nakumbuka kipindi kile Maua Sama walimwambia anaidharau pesa ya Tanzania. Sasa hii ni Nigeria, I don't know. Lakini pesa wanarusha, ningekuwa hapo sidhani kama wangerusha hivyo, maana wangekuwa hawazioni. Unaona, hizo ni pesa zote ameondoka nazo DJ Joozey. Hapo anaonekana yuko hoteli, sijui yuko hoteli anajiogelea. Anaogelea pesa huyu kijana. Jamani jamani, panga pesa hapo. Safi, ndo vizuri watu wapate pesa, lakini wasirushe pesa hivyo bana, mimi zinaniuma pesa zangu. Ndio hivyo DJ Joozey amepiga tena muziki kwenye jangwa moja huko nchini, I mean kwenye falme za Kiarabu huko Dubai. So kila la heri Joozey. Kizuri we ni Mtanzania, tunajivunia. Drop your comment there. Bye bye. Mimi ni Sam.